Kuhusu mambo ya pesa ambayo inahusu sisi walio wadhaifu katika.
Bado sijasema mahali mnaenda, labda tunaenda huku juu, tunaenda huku juu, si hapo.
Bebuli. Mumbunda kama jina yako iko pale Rwanda haikuwahi peana bursary kama ile, walikuwa wanapatia watu 2000, 3000, 5000 pekee yake. Hii hapa kwa ofisi wanaweka zile forms, zile majina yako kwa ukuta. Mumbunda itakuwa pale, nitapambana na watu, na hiyo mara mimi nataka kusema hivi, itakuwa technical knockout. 2026 niko busy, niko ka 2027 kujeni na mkuje wote, mtaonea view sasa. Sasa vile. Kwa hivyo hii mambo watu kuongea wanatisha mimi. Unajua mara mingi mimi huwa siongei mengi. Wengine wakaona kwamba huyu jamaa amekuwa ni muoga. Si uoga, ni heshima. Sasa ikifika 2027 mimi naomba kwamba kila mtu aweke kazi yake kwa meza. Maungu aweke pale ghorofa 9 zimejengwa. Sawa sawa? Ameweka basi 7 zimejengwa. Sawa sawa? Wanafunzi zaidi ya 50 na kitu wamelipiwa elfu wamelipiwa school fees. Hiyo ni sawa? Wengine waweke pale, nimetukana Maungu mara 10.
Kwa majina naitwa Moses Indavisu, mimi ni mkaazi wa Bisiraro. Mimi nasimama nasema napinga CDF kwa sababu kuna ile pesa yenye CDF inapokea, na kuna wale ambao wenye wana uwezo huwa wapati hiyo pesa kwa wakati. Ndio ukienda basari huwa inapeana kwa mapendeleo ama kwa wengine ukichelewa wapati, lakini pesa ikirudi kwa county, kila shule itakuwa inapeanga mwanafunzi wao pesa kulingana venye mfuko yake. Lakini ile story ya ati CDF uende uchukue barua kwa ofisi, sometimes mama yako hawezi fika pale ama mzee unakaa naye hawezi fika pale apati hiyo pesa, unapata watu wanafinyika. Mimi kivyangu mimi nasema hii jopo la CDF kuna wale wanachukua wanafaidika ndani na kuna wale wafaidiki ndani. So mimi napinga CDF.
My name's are Hawkins Elkana Makoha from Ekwanda Village, Luanda South Ward. I would want to applaud the issue of CDF and NGAAF for their funding because it has really helped so many people. CDF has really brought a lot of changes in our villages and in our constituency. However, the oversight about CDF is what we'll just harness kidogo so that we can actually get to know how to improve it, the kind of oversight that we need to have. I oppose the Senate Fund because the Senate Oversight Fund is not going to help us so much. That one is also another burden to wananchi, to which ningeomba, if it would have been very fair, then the Senate Oversight Fund would have been added to CDF actually to boost the CDF kitty to continue bringing in a lot of changes that we are seeing in our constituency.
Kwa majina naitwa Jafeth Alolo Okango kutoka Ebusundi Ebusahi Village. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya public participation ya kupitisha mswada wa NGCDF, ambapo CDF tunaipitisha kwa sababu ya kuona improvement ya masomo kwa watoto wetu. Sisi wengi wetu hatuna mahali penye tunafanya kazi, hatujaandikwa, sisi ni bodaboda, hatuna pesa ya kusomesha watoto, lakini kupitia kwa CDF watoto wetu wanafanya nini? Wanasoma. Ukiangalia upande wa security, maofisi, machifu wetu hawakuwa na maofisi. Lakini siku hizi tunaona maofisi zimeanza kujengwa kwa sababu ya nini? Ya CDF. Kwa hiyo CDF ikitolewa, vitu mingi zitafanya nini? Zitasimama. Ukiangalia light, tunameanza kuziona light zikiwa sokoni, ni zikiwa barabarani kwa sababu ya nini? Ya CDF, ambapo hiyo inakuja upande wa security. Security upande wa CDF naona imeanza kuonekana. Kwa hivyo hata mabasi kwa mashule naona tena CDF itatuongezea mabasi kwa mashule ambazo mabasi zenye zilikuwa zamani zenye wazazi walifinyika wakinunua, saa hizi zimezeeka. CDF tunataka ifanye nini? Itununulie.
Kwa majina naitwa Joseph Salano, mkaaji wa Wemilabi Ward, Songolo area, Sianda. Mi kindesema CDF na isupport iendelee na ikue kwa sababu inatusaidia sisi wananchi sana, especially Wemilabi Ward tumeona manufaa yake. Sasa hii tunaletewa basi pale Songolo, kitu hatukuwa nayo. Tuna Darasa tumejengewa pale zenye hatukuwa tunazo kupitia kwa CDF. Kuna daraja hatukuwa nazo, basi hizi zinapitia kama Okonda Bridge ilikuwa inatusumbua miaka mingi sana, lakini kupitia kwa hizi miaka 2 tumepita, tumeona imetusaidia. Angalia Mustinyi Bridge imetusaidia, na zile nyingi zote zimejengwa na CDF. So mimi kwa kivyangu naona CDF ikiendelea itakuwa ina manufaa sana, kwa sababu si mimi peke yangu, kesho pia kuna mwingine anahitaji. So nasema iendelee ndio isaidie ule mwenye atakuwa pia akuja fanya nini, akuja asaidike nayo. Ni wanafunzi wengi wamejifunza saa hizi kwa sababu ya CDF.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Tekambi. Nimetoka kwa wodi ya Owemirabi Ward. Mimi nakubali CDF iendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu CDF imetuletea mambo mengi kwa wodi yetu ya Owemirabi. Tumepata mashule, ukienda pale Siembero iko ghorofa, ukienda sehemu za Irumbi iko ghorofa ya shule. Kwa hivyo mimi ni mmoja wale ambao tunaunga mkono CDF iendelee. Sehemu yangu ya Owemirabi nikiangalia kuna wengi ingawa wamebaki wachache, lakini mbunge wetu wa Luanda Constituency Dickson Maungu ametuhakikishia ama atatuletea stima, wote tupate stima. Na nikiangalia wengi wamepata stima, madaraja amejenga juu ya CDF. Stima tuko nazo juu ya CDF. Na wakati huu kwa miaka miwili hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dickson Maungu tumeona mengi, na bado tunamhakikishia tutamuongeza kipindi cha pili, tuko na ukweli tutamuongeza kipindi juu ya CDF iendelee.
Kwa majina naitwa Senior Pastor Daniel Malenje. Tumekuwa kwa kongamano la NGCDF na tumeamua CDF isiondolewe. Sababu gani niseme hivyo? CDF inasaidia wale wazazi ambao mapato yao iko chini, watoto wao wanasoma mpaka hadi wanaenda university. Hata kuna wale ambao wanapewa full scholarship kutoka form 1 mpaka university. Kwa hivyo CDF iendelee.